Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language, na video hii ambayo tupo nayo tutakwenda kupeana mfano kama tulivyoahidiana katika video iliyopita kuweza kutumia hii module ya random na function ambayo inapatikana ndani yake kuweza kugenerate random numbers kati ya range ambayo tutaiweka. So katika video iliyopita natumia umeshaangalia, tuliweza kuelezana jinsi gani ambavyo tuna uwezo wa kugenerate random number kwa kupitia function ambayo inapatikana katika module ya random. So acha tuweze kuona kwa kutengeneza simple program ambayo itafanya vitu hivyo, kuanza kwa kuimport hiyo module yetu ya random na kuendelea na hatua nyingine. So acha niweze kutengeneza faili hapa, na faili ambayo nitaitengeneza simple nitaiita kama ni random_numbers, okay, .py, click enter. Tayari faili yetu hii hapa. Na kitu cha mwanzo, kama unakumbuka, tumeambizana huko nyuma, unapohitaji kutumia function iliyopo katika module fulani, inakubidi kwanza uweze kuweka statement hii ya kuweza kuimport hiyo module ambayo unahitaji kwenda kufanyia nayo kazi, ili interpreter iweze kuload content zote ambazo zinapatikana katika hiyo module, na vile vile kutuwezesha sisi kuweza kuaccess zile functions zinazopatikana humo katika hii program file yetu hapo. So tuta import, ambapo tuta import module ya random kama hivi. Then baada ya hapo tutaendelea na hatua nyingine huko chini, ambapo kitu cha mwanzo wacha tutengeneze function ya main. Kwa hiyo tuta define function yetu ya main, tutaweka curly braces zetu, then ndani ya function ya main kitu cha kwanza tutakachokifanya ni kwenda kuchukua hiyo random number. So tutatengeneza variable ambayo itaenda kuhifadhi hiyo random number itakayotolewa. So variable tutakayoitengeneza hapa tunaiita kama ni number sawa sawa na random. Kumbuka jinsi ya kuweza kuipata hiyo function yenye kufanya kazi hiyo katika module ya random, ni vizuri kuanza na jina la hiyo module. Kwa hiyo hapa nimeanza na random, then tutaitenganisha na dot notation na kuandika jina la hiyo function yetu ambayo ni rand int. Okay? Then kama unavyotambua hapa tunaiita function ambayo ni hii ya rand int, tayari imeshatengenezwa huku katika module ya random, sisi tunaiita kuweza kuitumia. Na miongoni mwa argument ambayo inapokea ni argument mbili. Ya kwanza tunaweka range pale ambapo tunahitaji namba hiyo itokee kuanzia ngapi hadi ngapi. So tutaweka hapa 1, hadi 10. Okay. Baada ya hapo ndani ya humu humu function yetu ya main tutakwenda kudisplay namba ambayo tutaipata katika mzunguko wa kwanza tutakapo run programu yetu, kwa sababu namba ambayo tutaipata ni namba ambayo itabahatika, tunasema bahati nasibu. Kwa namba yoyote kati ya 1 mpaka 10 na moja yenyewe ikiwemo na 10 yenyewe ikiwemo, inaweza kutoka hapa ikapatikana. Kwa anaweza kuja mtu mwingine aka run programu hii akapata namba fulani, akaja mwingine akapata namba fulani, akaja mwingine akapata namba fulani, akaja mwingine akapata sawa na yule ambaye amepata namba ile ya kwanza. So vyote vinaweza kutokea hivyo. Wacha tuweze kuprint, then tuweke hapa jumbe fupi tu, the number is. Wacha tuweke variable yetu hii hapa ya namba ambayo itaenda kuhifadhi hiyo namba ambayo itapatikana baada ya kuweza kutumia hii function ya rand int, so number. Then tuite function yetu ya main, so main kama hivi. Then wacha tuweze kurun tuone programu yetu itatoa output gani hapa baada ya kuweza kufanya kitu kama hiki. So run, na kama hivi ambavyo unaona tumeweza kupata the number is 5. Hii 5 kumbuka hatujaichagua sisi, ni namba ambayo imebahatika kutoka kati ya range ya 1 mpaka 10. Wacha tuweze kurun tena uweze kuona. Nitarun. Sasa hivi imetoka 4. Okay? Kwa hiyo zinatofautiana hizi. Na run tena. Sasa hivi imetoka 2. Umeona? Nikirun tena imetoka 7. Kwa hiyo ni randomly zinatoka kulingana na itakayobahatika, hiyo namba ndio ambayo itakuwa inaonekana katika output yetu. So simple, nadhani umeweza kuona tumeweza kutumia module ya random ambayo module hii itatuwezesha sisi kutumia hii function ya rand int ambayo imepokea argument mbili. Ya kwanza ni ile range yetu itakapoanza na ya mwisho ni ile range yetu itakapomalizikia, zikiwemo na hizo namba zenyewe. Kwa hiyo namba yote ambayo itatolewa katika output itatoka kati ya range hii hapa ambayo tumeweka hapa. So hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kutumia module ambazo zinapatikana katika Python library na kuweza kutumia zile functions zinazopatikana ndani ya module hizo na kufanya kitu fulani, kuperform task fulani. So huu ni mfano wa kwanza ambao tumeweza kufanya kitu kama hichi na kupata namba fulani kati ya range fulani. So pia kuna mfano mwingine ambao tunaweza kutumia loop kuvuta namba zaidi ya moja katika hiyo range ambayo tutaiweka. Kwa hiyo hiyo random number ambayo itatoka hapa tumeweza kupata moja, lakini mfano unahitaji pengine zitoke namba zaidi ya moja, pengine ziwe namba tatu, bahati nasibu zitolewe katika range hii ya 1 mpaka 10. Unaweza kufanya hivyo kwa kutumia loop na kuweza kuweka hii function yako ya randint na kuweza kupata result. So acha niweze kukuonyesha, acha nitengeneze file nyingine ambayo file hii itakuwa ni random number namba 2 hii random underscore numbers 2.py. Unaweza kufanya vitu vingi tu, sio lazima yani ukafanya program rahisi kama hii. No, unaweza kutumia vitu mbalimbali ambavyo umejifunza ukaweza kupata kitu ambacho kitakuwa tofauti na chenye kudeliver kitu. So mfano wa pili huu ambao utaenda kutumia loop moja kwa moja, tutaanza kwa kuimport, bila kusahau kitu muhimu sana, kuimport hiyo module ambayo unahitaji kwenda kuitumia, ambayo sisi module yetu inaitwa random. So baada ya hapo, hatua inayofuata, wacha tutengeneze function ya main, ambayo function yetu hii ya main itaenda kukusanya loop humu ndani. So tutakuwa na for loop count in range, range ngapi? 5. Okay, then tutakuwa na statement yetu kama ile iliyopita, tutaweka variable yetu ya number ambayo itakuwa inahifadhi random dot rand int. Okay, hapa tuweke 1 mpaka 100 range yetu. Okay, simple kama hivi. Tumesahau kuweka colon hapa katika function, tuweka colon. So baada ya hapo nadhani inajitosheleza, just tuite tu function yetu na tuone itakavyokuwa inafanya kazi program ambayo tumeitengeneza. So nitaiita function yangu ya main na tayari itaweza kufanyiwa execution na kufanyiwa kazi kile ambacho kilichomo ndani ya function ya main. So nikiweza kurun hapa, so nimeweza kurun lakini kuna empty, haijatoka output yoyote ya kwa sababu hapa katika kuprint hatuja print, just tumeweka tu variable ihifadhiwe katika number. So acha tu print hapa. Okay, na print, tu print nini? Number kama hivi. Sasa hapa ndipo ambapo zitaonekana zikidisplay. So acha tuweze kurun. Okay, umeona imetoka 63, imetoka 30, imetoka 53, imetoka 89, imetoka 37. Hizi ni namba ambazo zinapatikana kati ya range ya 1 mpaka 100, lakini ni namba tofauti tofauti. Na nitakapo run tena zitatoka namba tofauti na hizi, ama kuna nyingine zitafanana na hizi zinaweza kutoka, na ndio maana ikaitwa randomly number. So unaona ina generate randomly number kama hivi ambavyo unaona. So hadi kufika hapa sina la ziada, natumai umeweza kujifunza japo kitu kidogo, umeweza kupata concept mbalimbali. So kuna mifano mingi tu ambayo unaweza kutumia hizi functions zinazopatikana katika module ya random, na ndio tumeanza hivi. So tutazidi kuendelea kuyaona hiyo mifano, kuona jinsi gani ambavyo tunazitumia hizi katika kujifunza vitu vingine mbalimbali huko mbeleni. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, hakikisha umelike video hii, umesubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, na ugonge alama ya kengele ili kuweza kupata notification unapo upload tu mwendelezo wa hiki ambacho tunajifunza. So asante sana, tukutane wakati mwingine, tutakuja kuendelea na kujifunza kitu kingine ndani ya programming language ya Python. Asante sana.